Usafiri wa reli katika nchi yetu ni usafiri muhimu sana kwa maana ya mzigo na kwa maana na abiria. Tangia serikali ya tano ingie, kuna juhudi kubwa sana zimefanywa na juhudi hizo zinaanzia kwanza kwenye njia tulionayo, lakini juhudi kubwa zaidi imefanywa katika kuanza rasmi ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge. Na huo ulikuwa ni uamuzi mkubwa kwa sababu unatumia fedha nyingi sana, na bahati nzuri katika uamuzi huu tumeanza kwa kutumia fedha ya ndani. Sasa kama mnavyojua tulitangaza na tulishaanza ujenzi kuanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro, halafu kutoka Morogoro tunategemea wakati wowote tunaweza kuweka jiwe la msingi kwenda Makutupora. Lakini kwa maana ya kwamba kwa kuanza ujenzi wa Dar es Salaam Morogoro, katika ujenzi huu tulisaini mkataba wa Februari na jiwe la msingi liliwekwa rasmi tarehe 12 April mwaka jana na Mheshimiwa Rais. Na katika mkataba ule ni wa kusanifu na kujenga. Sasa katika usanifu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini tunaanza na swala la mobilization, kwa maana ya kwamba mkandarasi baada ya kuweka jiwe la msingi kwa alianza kuleta vifaa kwa ajili ya ujenzi wenyewe. Sasa katika baada ya kuleta vifaa, kwa maana ya kwamba walijenga kambi tatu: kambi ya Ilala, kambi ya Soga na kambi ya Ngerengere. Sasa katika mobilization hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza 100% kwa maana ya kambi ya Ilala na kambi ya Soga imeshamalizika. Kambi ya Soga kama 98%, lakini na yenyewe tunamalizia. Kambi ya Ngerengere ambao wanajenga kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam tuko kwenye 60%. Lakini kazi ya pili ambayo ilikuwa inafanyika ambayo muhimu katika ujenzi ni swala la usanifu. Sasa usanifu ni jambo pana. Kuna usanifu kwa maana ya kwamba kutafuta alignment au njia itapita wapi, kuanzia hapa mjini tuliposimama kuelekea Morogoro. Kwa hiyo njia itapita wapi? Kutokana na ukweli kwamba treni hii itakuwa ni ya mwendo mkali sana ukilinganisha na treni tulionayo sasa hivi mnayoiona hapa sasa hivi, tutakuwa tunaenda kilomita 160 kwa saa. Wakati hii unayoiona kwa sasa hivi tunaenda kati ya kilomita 45 mpaka kilomita 50 kwa treni ya abiria, lakini kwa treni za mzigo tunaenda kati ya kilomita 30 mpaka 35. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba itakuwa ni treni ambayo inaenda kwa mwendo mkali sana. Sasa maana yake nini? Treni ikiwa inaenda kwa mwendo mkali unapunguza curve. Zile kona zile lazima ziwe zimenyoka. Kwa hiyo ni lazima wafanye usanifu au kutafuta alignment itapita wapi. Kwa hiyo kazi imeshafanyika na iko karibu 100% sasa hivi, lakini katika kazi hiyo vile vile ndio inayoruhusu sasa watu kwa sababu tutapitia baadhi ya watu. Kuna watu ambao walikuwa ndani ya maeneo ambao wengine tuliondoa, wengine walitoka kwa hiari yao, lakini kwa sababu ya ukasi wa hii treni kuna watu tutawafuata. Sasa baada ya kuonyesha alignment zile, tumerudia tena zoezi la kupita kwenye alignment zile na kuangalia watu ambao tumewafuata na kuwawekea. Hatuwaandiki tena bomoa, tunawaandikia SGR inapita hapa, kwa maana ya kwamba kutakuwepo na evaluation, tutasimamisha zile nyumba na maeneo mbalimbali tunakopita ili kupata thamani na kufanya compensation au wananchi waweze kupata haki yao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kazi inafanyika, lakini vile vile kuna swala la ujengaji wa tuta kutoka Dar es Salaam kama kilomita 119 zote hizi zinajengwa sasa hivi na ziko katika hatua mbalimbali. Kuna sehemu wameshaanza kuweka mpaka makalavati, kuna sehemu zingine ambao wana cut, yani maana ya kuondoa kama kuna mlima ili kuwepo, kwa sababu treni inatakiwa na level fulani au gradient fulani ya kuweza kupita. Kwa hiyo kuna sehemu zingine inabidi wakate, kuna sehemu zingine inabidi wafili, yani walete mchanga juu yake.